مدد يا جيلاني الله، مدد يا جيلاني الله، أغثنا يا غوث الله، مدد يا جيلاني الله.
Inatosha. Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nisije nikasahau Abdul Aziz huyu jana ndiye alinipigia simu, bwana, kesho kuna maulidi kwa Amudi, ndo nimekuja kwa simu yake. Kwa hiyo kafanya kazi kubwa hiyo, msifanye mchezo. Kafanya kazi kubwa. Maka mimi alivyoniambia tu bwana, maulidi kesho, basi nimekuja. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, wenyewe wanadhifia wanasema na barabara lakini wewe unaijenga Tanzania yote kusema kweli. Jamani, kwa kuwa katika kusema huku amenitangulia walionatangulia na hasa shekhe wa mkoa, kawatajeni wote mnaostahili kutajwa, na lakini mwisho ili asiwakose wote akasema Mungu kakutajeni. Na mimi natosheka na kauli yake ile ya kwamba Mungu amewatajeni. Sasa Mungu naye anasema man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in a'la minhu, mwenye kunitaja katika kundi kama hili na mimi nitamtaja kwenye kundi kubwa kubwa bora kuliko kundi hili huko mbinguni. Kwa hiyo mmetajwa mbinguni nyote
Pokea kwanza nukudu. Unajua anukudu qawaimul haya.
kweli. Lakini alhamdulillah pia nishukuru, kuna vitu navishukuru mapema. Kwanza hii kipaza sauti na rangi yake, alhamdulillah. Lakini pia Abdurrahman X na Madrasatul Amudi, leo mikimbio yenu ya yule Ba Jabir kabisa nimeiona klipu ya Ba Jabir huko Cairo, ndivyo mikimbio yenu na watakiona insha Allah. Sauti au kauli mbiu ya hadhara yetu imesema mtume na jamii, Mtume na jamii. Kusema kweli ni kauli mbiu imenigusa sana, na hasa kutokana na kisa nilichokisikia juzi. Nyumbani kwangu wamekuja watu wamenipa kisa, tena mheshimiwa mbunge na waziri, hichi kisa kimetokea kwenye jimbo lako, cha kuhuzunisha kwa upande mmoja, lakini wewe huna jukumu wala huna kosa. Jukumu ni letu sisi wasimamizi wa dini. Kuna mtu, mama mmoja amezaa watoto watatu cha tembo, lakini kahamia. Ni cha tembo kwako, kahamia kule cha tembo, na bahati mbaya mtoto wake mmoja katangulia mbele ya haki, kabakia na watoto wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume. Yule mtoto mwanamke kafanikiwa katika mji huu kujenga banda huko la kuishi, Lakini kamchukua na mama yake wakae wote mle katika banda. Mama alikuwa hajui kwamba anapangishwa. Nirudie tena, mama alikuwa hajui. Katelekezwa na mtoto wake wa kiume, lakini yule mtoto wa kike kamchukua mama yake akae naye. Kumbe anampangisha. Ilipofika mwisho wa mwezi, mama anamwambia yule binti anamwambia mama kodi. Kabisa. Nilikuwa sikuamini, lakini nimethibitishiwa kwamba binti anampangisha mama yake mzazi nyumba aliyoijenga yeye yule binti, huku Mtume anasema anta wa maluka li abika, wewe na mama yako ni milki ya baba yako, au na mama yako, wewe na mali yako ni milki ya baba yako. Binti hapa mali yake, nyumba yake, na kaamua mama yake ampangishe. Mama analipa kodi, lakini juzi kapandisha kodi yule mama anaambiwa kama ukuongeza unaondoka, unasepa. Hiyo ni jamii ambayo imeharibika. Kwa hiyo tuna jukumu, tuna kazi bado ya kufanya sisi viongozi wa dini, kuwafundisha watu hadhi na daraja ya mama na baba kwa watoto wake. Na mimi sitoishia, nitamfuatilia mpaka nimuone ndo huyu, na nikishampata mimi nitakula naye sahani moja lazima, kwa sababu haiwezekani katika jamii ya Kiislamu pawepo binti wa Kiislamu anampangisha mama yake mzazi aliyemzaa, wakati Mungu anatuambia waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Mungu warehemu wazazi wangu kama walivyonilea nilivyokuwa mdogo. Maana kuzaa sio tatizo. Kuzaa wote mnajua nyinyi, kuzaa mwanzo wake si mchezo, tena mchezo wenyewe nongo nongo. Mwanzo wake ni mchezo, tena nongo nongo kweli kweli, halafu matokeo yake ndio unakuja wewe. Ngoma iko kulea, kwa sababu kulea watu wanajitahidi wasikubemende. Watu wanajitahidi wanafanya nani usibemendwe. Unaweza ukakuta kitoto mtaani maskini, utapia mlo, si mtapia mulo hivi ni wiki tumbo ndwe na miguu membamba, akabemendwa. Ndio maana Mungu akasema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, aliyebemendwa manake wazee wameshindwa kumlea. Tapia mlo ni kushindwa kumlea, kubemendeka mtoto kushindwa kulea, lakini wale wamemlea, fadhila yake ndio wanamfanya hivyo, wanampangisha nyumba. Mimi nitamtafuta na nitampata, yani nina dhamana ya kumpata. Jamani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitaka jamii ya Kiislamu iishi kiimani. Hivi kama huyo anaishi kiimani huyo? Ametutaka tuishi kiimani kwa sababu Bwana Mtume amesema amesema al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba, imani iko zaidi ya daraja au mambo 70, yani khisal 70, zaidi ya 70. A'laha, juu kabisa katika imani ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa adnaha, la chini kabisa, imatatul adha anit tariq, kuondosha uchafu njiani, usiwaudhi watu. Jiwe limekaa vibaya lichukue liweke pembeni, wenye bodaboda wapite.
Maafisa wa usafirishaji wale wanaitwa radhiyallahu anhu, wa usafirishaji. Ondosha, weka pembeni adha. Sasa mtu hajafanya hilo, anampangisha mama yake nyumba, huyu ataondosha uchafu huo siku ya Jumamosi ile tunaambiwa na nani? Si tunaambiwa siku ya Jumamosi mwisho wa mwezi tunafagia fagia. Binti kama huyu atafanya huyo kweli? Si atasema siwezi kufanya kazi ya bure? Ikiwa mama yake hamwachii kodi ya nyumba, atafagia? Kumbusho langu kwenu, tujitahidi kuwafundisha watu maadili. Maadili yameporomoka. Yale matusi ya nguoni yanayotukanwa Mzee Kikwete na anatukanwa mama, matusi kama yale, watu wenye maadili waliolelewa, inawezekana mtu kuzungumza maneno kama haya? Maneno ambayo haifai hata kusimulia yani. Mungu atusamehe kusimulia tena yale, kwa sababu hakuna maadili. Lakini unamsikia mtu ambaye anatangazwa kuwa ni kiongozi wa dini, lakini anahimiza maandamano. Pana maadili hapo? Anahimiza maandamano, na hivi tunavyoishi bado anaona kwamba watu hawapati haki zao. Mimi leo nilikuwa mbele ya television natizama uzinduzi wa kampeni kule Kawe. Mama, narudia kusema kwamba mama amesema, mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, amesema mambo yakikamilika, watu wakitiki kwa maslahi yake, kwa ajili yake, wazee wote kwa yale magonjwa yasiyoambukiza yale watapimwa bure na kutibiwa bure. Lakini jambo lingine ambalo hilo mimi kanigusa zaidi, kusema kweli, nilikuwa siridhiki. Mimi lazima niseme nilikuwa siridhiki mtu auguze mgonjwa anatoka huko Kocha Tembo kwa mguu mpaka Mlugazila kwa mfano, alafu mgonjwa wenyewe kafa, alafu unamwambia kabla hujaleta milioni 3 hapa maiti wako humpati. Jambo lile kusema kweli lilikuwa mbali na utu. Kununua maiti, maana unamnunua, umemuuguza, afadhali ingelikuwa amepona alafu unadaiwa milioni 3 kwa sababu kishapona, lakini kafa, ulipe zile. Lakini niliposikia kutakuwa na bima watu wote na hivi na hivi, pale mimi kusema kaligusa. Insha Allah Mungu atampa kura zote mama. Kwa ahadi ile tu, na sijasikia ahadi nyingine. Najua mbele huko kutakuwa na ahadi nyingi zaidi nzuri nzuri, na kuna ishara ya ukweli. Yaani mimi nilichokuwa natizama ni kuna mtizama psychologically mama anavyosema, anakusudia, anamaanisha, wallahi anamaanisha. Anamaanisha. Mimi nilikuwa namtizama huyu anamaanisha au propaganda tu? Hapana, anamaanisha. Sasa kama anamaanisha, uko wajibu waku nani toto diwani. Sasa je, wallahi wananielekeza diwani wa Mbagala. Oho. Du. Au diwani wapi? Du.
Wallahi wewe utashinda udiwani ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu inshallah. Wallahi utashinda udiwani kule. Utakuwa diwani wetu kabisa. Ule ule ambao mtaa ule ule ambaye anatoka Mtume, man yuti Allah war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na yule ataka, wallahi ataka. Wewe maulidini unaondoka na dola 100. Ndio alokutoa 500,000 yule. Wallahi wewe laka al-firdaus al-a'la insha Allah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, ukisema watu wa mji huu wamelaanika, umelaanika wewe, kwa sababu wapo watu wa kheri. Yule pale mtu wa kheri. Ukisema mji huu laana sana, hapana, laana unayo wewe. Tujitahidi, nimesema tujitahidi kufundisha maadili. Haiwezekani kiongozi wa dini, dini ya sana, ifuata dini ya sana, anahimiza maandamano na anatangaza katika nchi hii hakuna haki, na watu wameona kwamba haki zao hawazipati kwa njia za kawaida mpaka waandamane. Kule ni kuchochea mbuyu, wenye meno watafune. Lakini jamani, mwambieni yule bwana kwamba mpika sumu huwa haonji. Yeye mbona anaonja? Si atakufa? Anayepika sumu siku zote huwa haonji, anamuonjesha panya. Hii itafiti kwa panya, hii itafiti kwa mende, sisi anaonjesha wengine tu, lakini yeye mwenyewe haonji. Yeye ile formula akishaipata. Sasa watu wengine hawa wanakuambia si maandamano maandamano, wallahi akikiki waka yeye hatakuwa hayupo, ile kishatengeneza njia ya kutoka kwa vyovyote. Sasa ndio mpango wao, utakuta yuko Ujerumani. Sasa msisikilize maneno yale, tusisikilize maneno ya maandamano wala nini wala nini. Hapa uchaguzi, na uchaguzi upo, na katika kuthibitisha uchaguzi upo, mimi nimetizama tu katika nani hii, kila yule anayegombea urais kapewa na lile VX nini ngapi ile? Inaitwaje VX ngapi ile? VX8 eh? Maana yake ni kwamba aweze kufika mpaka Mkenda ambayo barabara wasiwasi kidogo, atafika kwa ile. Nafika mimi na Noah, isifike ile tena. Wallahi atafika. Na inshallah barabara itachongwa baba, au sio eh? Itachongwa ile mwaka huu. Kwa hiyo sasa ikiwa kila mgombea ana VX8, huyo ndio mgombea, au sio? Mpiga debe je? Wapiga debe watakosa kitu hapo? Lazima watapata. Mwenyezi Mungu awajalie wapate. Kwa sababu si kuna bilioni 100 zile zilizochangwa siku ile. Na mimi nilisema pale Manyema kwamba kama kuna wengine wanaweza wakachangisha nao bilioni 50 tu watokee. Ile ni kuonesha kwamba mama anakubalika, ndio maana wamemchangia hela nyingi kama ile. Na waliomchangia kusema kweli, taasisi za uchimbaji madini, madini bilioni 8 8 na yule kijana mmoja nani yule tajiri sana yule, nani yule, nani anaitwa Ghalib wewe. Ndio timu gani? GSM. So Yanga, GSM. Yanga hawezi kutoa hela nyingi kama ile. GSM bilioni 10. Hivi angalikuwa yule hapati haki zake sawa sawa, za uraia wake na shughuli zake za biashara, TRA wanamuonea, angetoa bilioni 10, bilioni 10. Yaani mimi nilikuwa nafinya finya macho hivi, kweli au si kweli? Lakini bila kweli bilioni 10. Sasa kitu cha mwisho niseme kwamba wakati huu wa uchaguzi, na kwa kuwa hizi shughuli za uchaguzi za kampeni zimezinduliwa, sisi watu wa dini tushughulike na kutangaza amani na utulivu. Ndo watu wa dini kazi yao, ndo kazi yetu. Sisi wa kushawishi amani wala kushawishi upuuzi mwingine wowote. Sisi sio wa kushawishi maandamano, sisi wa kushawishi amani. Na alhamdulillah nchi yetu iko katika amani na itaendelea kuwa katika amani, lakini na sisi inatakiwa tuwe na mchango wa kudumisha amani hiyo kwa kuambia watu maneno watatuelewa, kwa sababu Mungu amesema katika Qur'ani, waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Amani jamani ni maneno mazuri. Sheikh Walidi nimemsikia siku ile katika kongamano la maimamu anasema sisi tunaomba dua ya amani kila hatua moja katika swala, katika tashahudi, katika nini, katika nini, katika nini. Yaani kasema maneno fantastic, nikaona tena huyu akitoka pale anakuja kuchukua msikiti wa Manyema. Maneno ndio yanatakiwa yale. Amani. Kwa sababu kwa amani ndio hivi tuko katika maulidi hapa kwa sababu ya amani jamani. Haya maulidi haya mpaka tunasoma maulidi na nini na nini, na mimi nimepewa dola 100 na hivi. Unasikia bwana? Maana yake ndio amani hii. Na mwisho wa khitamuhu misku, najua kwa uhakika kabisa tutakuja pa hadha waqad istahsana alqiyam, yani waqad istahsana alqiyam, na kuna waqad istahsana alqu'ud. He, tukisha kusimama tunakaa. Hadha waqad istahsana alqiyam, baada yake inakuja hadha waqad istahsana alqu'ud inda dhikri maulidihi sharif a'immatun dhaw riwayatin wa rawiya. Fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmah, ndio goli lao. Sasa ukimsikia mtu anatangaza maandamano, sijui hatupati haki, haki gani? Haki gani? Kwa sababu mwanazuoni wa dini mtaabadi, kama kweli kuna haki amedhulumiwa, si anakimbilia kwa Mungu, huwa anakimbilia mahakamani? Hapana. Mungu kwa sababu ya nini? Baada ya leo si kuna kiyama, hukumu si zitarudi? Sasa una wasiwasi gani? Kama mtu kakudhulumu leo, ataishi milele huyo mtu hapa? Mtaonana kiyama na hukumu zote zitarudi. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu, kwa sababu tumeambiwa mapema kwamba shughuli hii ya kusudiwa imalizike mapema. Sasa mimi nasema jamii icheze katika amani, iishi katika amani, tuhimizane amani. Watu wa madrasa tuhimizane amani, maimamu tuhimizane amani, watu gani tuhimizane amani. Wala hii amani isiwe inazungumzwa kwa ajili, inazungumzwa na wanasiasa pekee. Wanasiasa wana mwanzo wake na mwisho wake. Unaona hivyo? Sisi hatuna mwanzo, hatuna mwisho sisi. Kila siku ndiyo kazi yetu. Siku ya Ijumaa amani, siku ya kawaida amani. Tuhimize amani mpaka mwisho. Wanasiasa watasema maneno mengi, lakini baadaye watanyamaza. Wenyewe ni watu wa dini. Sasa yule mtu wa dini mwingine anamfanya vile tu, anatushangaza. Kweli mtu wa dini unakusudia watu baadaye wakaishi katika uzima wa milele kweli? Haiwezekani, kwa sababu uzima wa milele upo, lakini hauwezi ukaupata wakati hapa unahimiza balaa, watu wauane, Watu maana wakiandamana watu kuna FFU kafundishwa kupiga virungu lakini hajatabiki, hajafanya ile physically, hajafanya, au sio? Sasa ukimuita akija haja practice. Ukimuita kwa makusudi akija, kusema kweli jamani, ile kuumia umia na boda boda inatosha, sio tena tuje kuumia na mirungu ya nani FFU. Wallahi boda boda kutengeneza nani au maofisa wa usafirishaji inatosha ile. Kwa hiyo jamani, mimi nasema angelikuwepo mufti hapa angalisema jamani, amani na utulivu, alafu tiki kwa Mama Safia Suluhu Hassan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashaallah. Kazi ni utu. Kazi ni utu. Kazi ni utu, tunasonga mbele. Mwenyezi Mungu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma ij'al, Allahumma ya Rabbal alamin, inna hadha 'abdun min ibadika as-salihin fajma'hu ma'a as-salihin ya Rabbal alamin. Allahumma a'tihi bima yurid ya Rabbi. Allahumma waffiqhu fima yurid wa fima turid ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi Rabbil alamin. Nenda baba.
Asante. Huyo ni Sheikh wetu Hamid Masudi wa Jongo akihitimisha jambo hili katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu atuwekee mzee wetu, ampe umri mrefu, atupe siha. Kuna jongo mmoja tu naye ndio huyu ameonyesha mambo yake insha Allah. Sasa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.